Halima besti yangu, ule mzigo nilouagiza sasa umekaribia kufika.
Niambie mpenzi.
Sasa basi vitu ni vizuri mno kweli kabisa, wateja wangu nahisi watapenda, afu biashara itaenda poa.
Hatari. Sasa sikia nikwambie, mzigo ukitua tu kigauni changu hicho kimoja cha urafiki rafiki.
Hapana, wewe ni besti yangu, unatakiwa unungishe kuliko mtu yoyote yule. Kweli kabisa. Hapa nilipo sasa, ngoja nikwambie, nasubiri message kutoka kwa Ford aniambie mzigo umefikia wapi.
Haya poa, acha tuone itakavyokuwa.
Itakuwa ni Ford huyo. Naomba unisaidie simu yangu. Maana itakuwa ananitafuta kweli yani. Ah, jamani.
Nini tena?
Mimi nakerekwa sana. Ah.
Ni Ford anasemaje?
Sio hata Ford, ni hizi message mara leo jiunge na hiki, mara kesho sijui ufanye hivi. Yaani hizi message zinanikwaza. Unajua zinanikwaza? Ah.
Mami, kama hizo message zinakukera na hauzitaki, peleka malalamiko kwa mtoa huduma wako.
Mi napelekaje wa malalamiko? Kwa sababu mimi kila siku unakuta nasubiri message zangu za biashara kwa hamu, alafu wao wanakuja kunitumia message zao wala hata hazinihusu.
Unachotakiwa kufanya, unaandika barua kisha unatuma kwa njia ya barua pepe au unapeleka ofisini kwao.
Aha, hilo linafanyika kabisa. Nitaandika barua. Kwa nihakikishia nikiandika barua atanitatulia tatizo langu.
Ndiyo, inabidi wakushughulikie, na kama mkikosa kuelewana, inabidi upeleke malalamiko yako TCRA na wao watawasikiliza wote kwa pamoja.
Aha, ehe.
Na hapo mkishindwa kuelewana, kamati ya malalamiko watawasikiliza na kuwapa suluhisho.
Kumbe kuna taratibu kabisa za wananchi kusikiliza malalamiko yao kuhusiana na huduma za mawasiliano. Mimi sikulijua hilo.
Ndiyo, mimi kuna rafiki yangu alipata shida fulani fulani hivi, akafuata taratibu na akafanikiwa.
Ah, kesho naamkia kwa mtoa huduma wangu.
Usisahau basi kigauni changu eh?
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Mawasiliano na Maendeleo ni kipindi kinachotoa elimu juu ya maendeleo ya teknolojia pamoja na elimu ya kutumia mawasiliano ili kujiletea maendeleo. Kipindi hiki kinatoa mwongozo kwa watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano kwa kuelimisha watumiaji waweze kujua haki na wajibu wao wakati watumiapo huduma za mawasiliano.
Makumbusho hii ya mawasiliano ambayo iko chini ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ilianzishwa rasmi mnamo mwaka 2015 kwa lengo la kuhifadhi na kuonesha malikale mbalimbali za mawasiliano zilizotumika katika vipindi tofauti tofauti hapa nchini kwetu Tanzania na sehemu zingine duniani. Lakini pia makumbusho hii ina lengo kuu la kuelimisha, kuonesha na kuhifadhi malikale hizi ambazo zinaonesha mabadiliko mbalimbali na ukuaji wa teknolojia ya mawasiliano nchini kwetu Tanzania. Katika makumbusho hii ya mawasiliano imegawanyika katika maeneo makubwa manne. Eneo la kwanza ni mawasiliano ya jadi. Eneo la pili ni mawasiliano ya huduma za posta. Eneo la tatu ni mawasiliano ya simu na eneo la mwisho ni mawasiliano ya utangazaji.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania imefanya jambo jema sana kuweka makumbusho haya, na katika eneo ambalo nipo mimi ni makumbusho ya sehemu ya mawasiliano ya posta. Hapo ndipo nitajikita katika kuzungumzia tangu tumeanza na masuala ya posta, imeanzaanzaje na historia yake mpaka sasa hivi inaendeleaje, na mamlaka imeweka eneo ambalo watu wanaweza kaja kujifunza haya mambo ambayo yanafanyika na yataendelea kufanyika hapa nchini. Ukizungumza hasa posta, maana yake ni kitu kama kutuma hivi, mtu anayetumwa hivi, na ukaangalia historia ambayo mmesikia kwa wengine watangulizi ambao wameongea, mawasiliano yameanza na njia za, tuseme njia za asili za kuwasiliana.
Mtu atapiga ngoma, mtu atapiga baragumu, mtu atapiga filimbi, anakuwa anawasiliana na mtu. Baadaye ikaenda ikaonekana kwamba labda tuweke hata waya uende mahali fulani mtu akasikilize kule. Lakini baadaye ikawa kwamba watawala walivyokuwa wameanza mapema ile miaka ya 200 mpaka 300 kabla ya Kristo kuzaliwa, kukawa na wafalme kama mafarao wa Misri, wale wafalme wa Persia ambao sasa hivi tunaita Iran, na wafalme wa Roma wakaanza kuwaza namna ambavyo wakiwa wanatawala inabidi wapeleke taarifa, watume. Sasa wakati ule walikuwa wanatuma mtu baada ya kutumia zile njia ambazo tumesema za kiutamaduni zaidi za ngoma na kupiga baragumu. Sasa ikawa kwamba lazima utume mtu. Mtu akawa anaenda anaongea, anapeleka ujumbe kutoka kwa mfalme kwenda kwa wasaidizi wake, lakini baadaye atakwenda kwa watu wengine. Sasa katika kutuma mtu akawa anapeleka ile aliyoambiwa ya mdomo, lakini ikaonekana baadaye lazima kuwe na maandishi. Kwa hiyo wafalme wao wakawa wanaandika sasa. Wakati ule walikuwa wanatumia magome ya miti na viashiria mbalimbali vya kuhakikisha kwamba imepelekwa, ujumbe umepelekwa. Kwa hiyo wakawa wanatuma watu wanabeba maandishi hayo wanayasambaza. Kwa hiyo posta ikaanza. Sasa wafalme wametumia hiyo njia, lakini baadaye ikaonekana kwamba maendeleo yanavyoendelea ya uchumi na maisha ya watu, ikawa kwamba lazima sasa barua zile badala ya kwamba zitumike kwenye magome, wakaanza kuandika sasa kwenye karatasi, baadaye wakaanza kufunika zile barua, wakasema kuna bahasha, ufumbuzi au ugunduzi wa bahasha nao ukawekwa, wakawa wanaweka mle. Baadaye sasa ikawa kama sio habari ya mfalme kupeleka ujumbe kwa mfalme mwingine au msaidizi wake, ikawa kwamba hata mfalme anaweza akapeleka kwa watu wengine wengi tu zile barua. Kwa hiyo ikawa barua zile lazima zifungwe na zipelekwe. Lakini baadaye ikawa kwamba kwa nini tusiweke kachombo kanachofahamika ambacho kitakuwa kinakusanya hizi barua, alafu huko zinakopelekwa ziwe zinasambazwa kwa hao watu, kwa sababu ni wengi sasa. Kwa hiyo posta ikaanza kujibadilisha sasa, badala ya kwamba mtu tu anatumwa sasa, ikaa kama kuna kasehemu unapeleka zile barua labda kwa mfalme, halafu zinapelekwa mahali fulani, zinakuwa na sehemu labda ka nyumba hivi, halafu barua zile zinachukuliwa mle zinaanza kusambazwa. Sasa ikawa kwamba kwa sababu watu wengine wanatumia, akiwa mfalme halipi chochote, kwa sababu wale wanaotumwa wasaidizi wake wote. Sasa ikawa kwamba wale ambao wengine nao wanaingia katika kutuma walipe basi hata ka fedha ili kusimamia au kuhakikisha kwamba anayeenda kuna kajasho kidogo kanamtoka, basi alipwe. Kwa hiyo ikaanza ile mfumo ule ukaanza kujibadilisha, baadaye ndo ikaja posta. Sasa mtu ambaye anaweka bahasha mle anapelekaje huko mpaka ijulikane kwamba kweli amepeleka? Ikaanza kuzaliwa kitu kinaitwa stamp.
Halima besti yangu, ule mzigo nilouagiza sasa umekaribia kufika.
Niambie mpenzi.
Sasa basi vitu ni vizuri mno. Kweli kabisa, wateja wangu nahisi watapenda, afu biashara itaenda poa.
Hatari. Sasa sikia nikwambie. Mzigo ukitua tu, kigauni changu hicho kimoja cha urafiki rafiki.
Hapana, wewe ni besti yangu, unatakiwa unungishe kuliko mtu yoyote yule. Kweli kabisa. Hapa nilipo sasa, ngoja nikwambie, nasubiri message kutoka kwa Ford aniambie mzigo umefikia wapi.
Haya poa, acha tuone itakavyokuwa.
Itakuwa ni Ford huyo. Naomba unisaidie simu yangu. Maana itakuwa ananitafuta kweli yani. Ah, jamani.
Nini tena?
Mimi nakerekwa sana. Ah.
Ni Ford anasemaje?
Sio hata Ford, ni hizi message mara leo jiunge na hiki, mara kesho sijui ufanye hivi. Yaani hizi message zinanikwaza. Unajua zinanikwaza?
Mami, kama hizo message zinakukera na hauzitaki, peleka malalamiko kwa mtoa huduma wako.
Mi napelekaje wa malalamiko? Kwa sababu mimi kila siku unakuta nasubiri meseji zangu za biashara kwa hamu, alafu wao wanakuja kunitumia meseji zao wala hata hazinihusu.
Unachotakiwa kufanya, unaandika barua kisha unatuma kwa njia ya barua pepe au unapeleka ofisini kwao.
Aha, hilo linafanyika kabisa. Nitaandika barua. Kwa nihakikishia nikiandika barua atanitatulia tatizo langu.
Ndiyo, inabidi wakushughulikie, na kama mkikosa kuelewana, inabidi upeleke malalamiko yako TCRA na wao watawasikiliza wote kwa pamoja.
Aha, ehe.
Na hapo mkishindwa kuelewana, kamati ya malalamiko watawasikiliza na kuwapa suluhisho.
Kumbe kuna taratibu kabisa za wananchi kusikiliza malalamiko yao kuhusiana na huduma za mawasiliano. Mimi sikulijua hilo.
Ndiyo, mimi kuna rafiki yangu alipata shida fulani fulani hivi, akafuata taratibu na akafanikiwa.
Ah, kesho naamkia kwa mtoa huduma wangu.
Usisahau basi kigauni changu eh?
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Stempu zile zikaja zikawa zinabandikwa kwenye zile barua sasa, halafu ndio inajulikana katika zile nyumba sasa. Nyumba zile zikaitwa nyumba za posta, ndio zikaanza kupelekwa sasa. Zikipelekwa huko, wale watu wanaangalia kweli stempu imo, ndo wanazisambaza kwa watu wengine. Kwa hiyo hapo tumezalishwa barua inaitwa barua, halafu stempu nazo zimekuja. Ikawa katika maendeleo yanavyoenda, ikawa kwamba hauwezi ukatuma barua tu peke yake, kwa sababu wafalme walikuwa wanatuma barua ili watawale. Barua zile za kiutawala zilikuwa zinapelekwa kama barua, lakini ikawa kwamba baadaye kuna vitu vingine hata vya thamani vinaweza vikapita katika ule mfumo wa ile posta tuliyosema. Kwa hiyo posta wakaanza kupokea vitu vinaitwa vifurushi au vipeto. Siku hizi lugha ina vipeto. Vifurushi ni zile mizigo mikubwa mikubwa ambayo inaweza ikiingia kwenye hiyo mfumo wa posta. Lakini vipeto ni kama vizawadi vidogodogo vimefungwa humo, kaheleni humo, kasaa, kasimu, kanafungwa humo, hivyo vinaitwa vipeto. Kwa na vyenyewe hivyo navyo vikaanza kuingia katika sistimu ile ya kwamba vinapita ndani ya posta. Kwa hiyo zile nyumba za posta zilipokuwa zinaanza hazikuwa zimekaa vizuri sana, lakini zikaanza kuboreshwa sasa katika hii miaka ya 1800, 1000 tuseme 1600 mpaka 1800, zile nyumba za posta zikaanza kuwekwa vizuri na mifumo sasa ya nchi ikaanza kukubali kwamba tuwe na posta sasa zinabadilishana. Hata barua kumbe zinaweza zikatoka nchi moja zikaenda mpaka nchi nyingine, lakini lazima tuwe na sheria. Kwa hiyo zikaanza kuwekwa sheria kwamba barua iende hivi, posta ukiweka stempu ikubalike, stempu ya nchi moja ikakubalike katika nchi nyingine. Kwa hiyo unakuta barua zikiingia nchi fulani zinakuwa na stempu za ile nchi, zikiingia nchi fulani zinakuwa na stempu ya ile nchi. Kwa hiyo utaona kwamba kukaanza kutolewa hata vitabu, miongozo ile inayoonyesha kwamba utumaji wa barua uwe hivi, utumaji wa vifurushi uwe hivi, utumaji wa vipeto uwe hivi. Halafu hata yakaja magazeti sasa, magazeti, majarida yakaanza kutumwa kwa njia ya posta, yanaenda. Na hiyo baadaye tunaona kwamba shirika au huduma za posta zikaanza kutumika sana kwenye masomo, kutoa elimu, kwa sababu mtu ambaye yuko mbali anaweza akapokea masomo yake kupitia njia ya posta, na hiyo ikaanza kuona kwamba kumbe posta ina faida nyingi. Hapa tayari tumeshazungumzia elimu ambayo inatoa, lakini watawala wanatumia posta kuhakikisha kwamba wanaweka utawala bora na wanatawala vizuri maeneo wanayotawala. Lakini watawala wanaweza wakaongea na watawala wenzao, na wafanyabiashara nao wakaanza kuingia, kumbe wanaweza wakatumia posta ili biashara zao zifanyike. Kwa hiyo watu wanatuma gari, wanatuma mizigo kutoka nchi nyingine, lazima zile nyaraka za kuonyesha kwamba umenunua gari au umenunua chombo fulani katika nchi fulani zinaenda kwanza na posta. Hata zinaweza zikatangulia kufika. Alafu magari au hivyo vyombo ambavyo vinanunuliwa vinapita kwenye njia ya maji au njia nyingine yote, lakini Inakuwa tayari imeshatangulia kule posta. Kwa hiyo ukaona posta tayari ina kazi nyingi.
Halima besti yangu, ule mzigo nilouagiza sasa umekaribia kufika.
Niambie mpenzi.
Sasa basi vitu ni vizuri mno. Kweli kabisa, wateja wangu nahisi watapenda, biashara itaenda poa.
Hatari. Sasa sikia nikwambie. Mzigo ukitua tu, kigauni changu hicho kimoja cha urafiki rafiki.
Hapana, wewe ni besti yangu, unatakiwa unungishe kuliko mtu yoyote yule. Kweli kabisa. Hapa nilipo sasa, ngoja nikwambie, nasubiri message kutoka kwa Ford aniambie mzigo umefikia wapi.
Haya poa, acha tuone itakavyokuwa.
Itakuwa ni Ford huyo. Naomba unisaidie simu yangu. Maana itakuwa ananitafuta kweli yani. Ah, jamani.
Nini tena?
Mimi nakerekwa sana. Ah.
Ni Ford anasemaje?
Sio hata Ford, ni hizi message mara leo jiunge na hiki, mara kesho sijui ufanye hivi. Yaani hizi message zinanikwaza. Unajua zinanikwaza? Ah.
Mami, kama hizo message zinakukera na hauzitaki, peleka malalamiko kwa mtoa huduma wako.
Mimi napelekaje wa malalamiko? Kwa sababu mimi kila siku unakuta nasubiri message zangu za biashara kwa hamu, alafu wao wanakuja kunitumia message zao wala hata hazinihusu.
Unachotakiwa kufanya, unaandika barua kisha unatuma kwa njia ya barua pepe au unapeleka ofisini kwao.
Aha, hilo linafanyika kabisa. Nitaandika barua. Kwa nihakikishia nikiandika barua atanitatulia tatizo langu.
Ndiyo, inabidi wakushughulikie, na kama mkikosa kuelewana, inabidi upeleke malalamiko yako TCRA na wao watawasikiliza wote kwa pamoja.
Aha, ehe.
Na hapo mkishindwa kuelewana, kamati ya malalamiko watawasikiliza na kuwapa suluhisho.
Kumbe kuna taratibu kabisa za wananchi kusikiliza malalamiko yao kuhusiana na huduma za mawasiliano. Mimi sikulijua hilo.
Ndiyo, mimi kuna rafiki yangu alipata shida fulani fulani hivi, akafuata taratibu na akafanikiwa.
Ah, kesho naamkia kwa mtoa huduma wangu.
Usisahau basi kigauni changu eh.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.
Posta ikaanza kubadilika sana katika karne ya 19. Katika karne ya 19 posta ikaanza kuwa ni chombo muhimu sana katika uchumi wa nchi zetu, lakini pia katika kuimarisha tuseme mahusiano ya watu kwenye society au kwenye jamii, kuimarisha mahusiano, kuimarisha utamaduni. Utaona kwamba stempu zile ambazo tunazungumzia za posta zikaanza kutumika sasa kupeleka kwamba posta iwe na kitu ambacho ikifika hiyo nchi ionekane kwamba kuna nchi fulani kuna utamaduni fulani. Kwa utamaduni ukaanza kutembea nao, posta ikawa kama inatumika kutembeza utamaduni kutoka sehemu nyingine mpaka sehemu nyingine. Lakini posta ikaanza kubadilika, ikawa inakuwa kama ni kivutio cha utalii. Kwa mfano tu hapa Tanzania utaona kwenye stempu nyingi hapa zina mlima Kilimanjaro, zina wanyama wetu wale wazuri, simba wale wakubwa, big five. Utaona kwamba stempu zetu zinaenda huko. Zikishaenda huko kwa watu ambao hawajaona simba, akiona ile stempu atauliza hii imetoka wapi? Imetoka Tanzania. Kuna wanyama hawa, wanaanza kupanga kwenda kuangalia wanyama wakiwa hai. Kwa hiyo posta ikaanza kuwa ni chombo muhimu sana hii karne ya 19 mpaka karne ya 20, hata sasa tulipo, posta imeendeleza umuhimu wake kuona kwamba ni chombo ambacho ikitumika vizuri, lakini lazima niseme hii, ikitumika vizuri inakuwa ni chombo cha kuimarisha uchumi, chombo cha kuimarisha utalii katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo wakatokeza watu wanaanza kutunza stempu za nchi fulani, wanasema kuna stamp collectors. Na hata hapa Tanzania ukienda kwenye shirika ambalo tunaliongoza la Posta Tanzania, kuna watu ambao kazi yao wao ni kutafuta stempu ambazo zimetumika, wana collect, yani wanaziweka kukumbuka nchi fulani au kukumbuka hata historia tu. Hata hapa hapa Tanzania stempu ukiona ya mwaka 1970 ni tofauti na ya sasa hivi. Ukiwa mtu unafuatilia historia na unataka kujifunza historia kuhusu nchi hii, hata jiografia, basi unapenda uone kupitia stempu hizi. Kwa hiyo unakuta kwa kweli huduma za posta zikaanza kueleweka vizuri, Kuthaminika vizuri mpaka sasa hivi tunapozungumza sasa. Posta imejibadilisha sana, imekuwa ya kisasa. Yale majengo ya posta yalikuwa yanaonekana, ukiingia ndani ulikuwa unaona kitu kama hiki hapa ambacho unaenda kama unatuma barua kawaida, kama unatuma fedha, kama zamani zile kulikuwa na telegram, maandishi, unaenda unasimama hapo. Kama unataka kutumia benki ya posta, zamani zile ilikuwa ndani ya shirika la posta, unasimama hapo. Kwa hiyo kaeneo, au ukitaka kutumia vifurushi unaenda hapo na mizani yake iko hapo. Kwa hiyo katika maeneo zamani hizo, hata sasa hivi haijabadilika sana, kasoro hizo huduma ambazo tunaziona hapa zimebadilika sana, kwa sababu sasa zimekuwa za kisasa zaidi kuliko hizi ambazo hata ukienda sasa hivi shirika la posta lolote, Telegram huwezi ukaitumia tena, kwa sababu posta imekuwa inabadilika kadiri uchumi na maendeleo ya nchi yanavyobadilika, na posta nayo ilikuwa inabadilika katika kutumia zile huduma zake. Na ili iweze kujulikana kama kweli ile barua au mzigo uliopokewa posta umelipiwa stempu au gharama inayotakiwa, basi kulikuwa na mihuri ambayo lazima ipigwe. Hii mihuri ambayo imehifadhiwa katika maonyesho haya au hii hifadhi ya makumbusho haya, unakuta inakuwa inatumika katika kugonga katika vile vifaa. Ukishagonga muhuri huu, inakubalika dunia nzima kwamba kweli wewe umelipia kile kitu ambacho kinapita ndani ya mfumo wa posta, na lazima utakuta wamekuwekea kalenda ile ya siku na muda ambao unaweza ukawa unatuma ule mzigo wako. Kwa hiyo hii hapa ndio ilikuwa setup. Kwa sasa hivi posta zimejibadilisha sana. Unaweza kukuta posta zingine wanasema ni mobile, zinatembea. Mtu yoyote ana shida yake, anaziona katika maeneo ambayo watu wako wengi, wanapata huduma zao. Siku hizi unaweza ukapata kwenye mawasiliano ya simu, ukapata huduma zako za posta, na unaweza ukatumia posta kupelekewa habari kwamba nenda kachukue mzigo wako ndani ya posta fulani, na unaenda pale unachukua. Kitu kama hiki ambacho tunasema makumbusho ya posta yatawafanya watu waelewe posta au mawasiliano ya posta ni nini, yameanzaanzaje na yamefika hapa, yanaweza yakaendeleza nini katika nchi yetu, faida zake nimezitaja, na tunaamini kwamba watu wanaweza wakanufaika wakipata historia na maendeleo ya posta yalivyo.
Mamlaka ya Mawasiliano inapenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha watu wote wa rika mbalimbali kuanzia wanafunzi wa shule za msingi, sekondari, vyuo na umma kwa ujumla kutembelea makumbusho hii ili kuweza kujionea, kujifunza na kupata ufahamu wa zana mbalimbali za mawasiliano kama zilivyotumika huko. Pia ningependa kutumia fursa hii kuwaomba watu mbalimbali, watu binafsi na taasisi mbalimbali kuweza kuchangia zana mbalimbali za mawasiliano ambazo tunaweza tukazipokea na kuzihifadhi kwenye mawasiliano yetu hii ili kuweza kuboresha na kukuza urithi huu wa kimawasiliano, lakini pia kuweza kutoa elimu zaidi juu ya makumbusho na mawasiliano kiujumla.
Halima besti yangu, ule mzigo nilouagiza sasa umekaribia kufika.
Niambie mpenzi.
Sasa basi vitu ni vizuri mno.
We.
Kweli kabisa, wateja wangu nahisi watapenda, afu biashara itaenda poa.
Hatari. Sasa sikia nikwambie. Mzigo ukitua tu. Kigauni changu hicho kimoja cha urafiki rafiki.
Hapana, wewe ni besti yangu, unatakiwa unirudishe kuliko mtu yoyote yule. Kweli kabisa. Hapa nilipo sasa, ngoja nikwambie, nasubiri message kutoka kwa Ford aniambie mzigo umefikia wapi.
Haya poa, acha tuone itakavyokuwa.
Itakuwa ni Ford huyo. Naomba unisaidie simu yangu. Maana itakuwa ananitafuta kweli yani. Ah, jamani.
Nini tena?
Mimi nakerekwa sana. Ah.
Ni Ford anasemaje?
Sio hata Ford, ni hizi message mara leo jiunge na hiki, mara kesho sijui ufanye hivi. Yaani hizi message zinanikwaza. Unajua zinanikwaza?
Mami, kama hizo message zinakukera na hauzitaki, peleka malalamiko kwa mtoa huduma wako.
Mi napelekaje wa malalamiko? Kwa sababu mimi kila siku unakuta nasubiri meseji zangu za biashara kwa hamu, alafu wao wanakuja kunitumia meseji zao wala hata hazinihusu.
Unachotakiwa kufanya, unaandika barua kisha unatuma kwa njia ya barua pepe au unapeleka ofisini kwao.
Aha, hilo linafanyika kabisa. Nitaandika barua. Kwa hiyo nihakikishia nikiandika barua atanitatulia tatizo langu.
Ndiyo, inabidi wakushughulikie, na kama mkikosa kuelewana, inabidi upeleke malalamiko yako TCRA na wao watawasikiliza wote kwa pamoja.
Aha, ehe.
Na hapo mkishindwa kuelewana, kamati ya malalamiko watawasikiliza na kuwapa suluhisho.
Kumbe kuna taratibu kabisa za wananchi kusikiliza malalamiko yao kuhusiana na huduma za mawasiliano. Mimi sikulijua hilo.
Ndiyo, mimi kuna rafiki yangu alipata shida fulani fulani hivi, akafuata taratibu na akafanikiwa.
Ah, kesho naamkia kwa mtoa huduma wangu.
Usisahau basi kigauni changu eh?
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.